2022. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas na hii ni Global TV. Tunafanya exclusive hapa kwenye haya mashindano ya kuchezea na kuendesha pikipiki yanayofanyika maeneo ya Kisongo jijini Arusha. Miongoni mwa watu waliotuvutia ni brother, yeye ana uwezo wa kuchezea sana bajaji. Atatueleza kama unavyomuona ujuzi huu aliupatia wapi na nini malengo yake. Mambo vipi brother?
Mambo poa brother.
Unaitwa nani?
Naitwa Filiosa.
Fidi?
Filiosa.
Filiosa.
Ndio.
Filiosa, wewe ni mwenyeji wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Chuga Stani hapa hapa Arusha.
Chuga Stani.
Ndio.
Ulipataje wazo la kuweza kuchezea bajaji kama unavyofanya?
Nilianza tu mwenyewe mdogo mdogo nikiwa nakimbiza bajaji kwa sababu na kiwango cha muda mrefu sana kwenye bajaji, umeona? Nikawa saa kila nikitembea na chuma mwenyewe nanyanyua barabarani, mara nyingine nitaanguka lakini nitanyanyuka, nitaendelea ili niweze kufanyaje kufikia. Kila nikiona fresh tu hivyo hivyo nakaza hivyo hivyo, umeona? Sasa sikukutana hata na wakali wa kusema tufuane fresh. Ilikuwa hakuna, nilikuwa najifua tu mwenyewe, umeona? Ikawa tu ndo kama hivyo, zikitokea mashindano kama haya mimi nafikia huku najionesha hapo pembeni nini, nilionyesha ukali wangu, umeona? Ili uenda hapo mwisho wa siku huko mbeleni nitafikia mbali sana, umeona?
Uliwahi kuona labda kuna nchi au sehemu kuna mashindano ya kufanya kitu kama hichi?
Mitandaoni tu nilikuwa naona, baadhi ya mitandaoni naona, lakini sasa kwa hapa Arusha ilikuwa hapo hamna.
Kuna ugumu wowote wa kufanya kama unavyofanya? Kwa sababu sisi tunatazama tunaona kama rahisi tu.
Hapana, ugumu upo, inatakiwa yani uwe una control sana ya kuendesha chuma, uizoee chuma vizuri. Kwa sababu usipoizoea chuma vizuri, matatizo ni mengine, utaangusha, utafanyaje, utapata matatizo mengi sana. Lakini mimi nachomshukuru Mungu, mimi tokea nimeanzaga hii michezo sijaangukaga naye hata siku moja yani mwanangu.
Na bajaji ni ya kwako au ya bosi?
Hapana, bajaji ni ya bosi tunapeleka.
Amewahi kukuona ukifanya hivi?
Mara nyingi nabadilisha bajaji kwa hiyo akiniona hii baridi tu achukue chuma, hamna noma.
Okay, mwisho kabisa wito wako ni upi kwa watu ambao wenye uwezo wa kuendeleza kipaji chako, kuendeleza michezo ya namna ambayo unafanya wewe, labda atokee mashindano, mpambanisho, apatikane mkali nani na vitu kama hizo?
Hapa sasa hivi tunajikusanya ili akiweza kutokea mwingine tuweze kujikusanya kama watakao kuwa wanaipenda kama mimi, ili tuweze kufika hata magrupu ya watu wachache hivi, tuwe tunafanya mazoezi sana, alafu tuweze kufikia viwango vingine.
Na ili uinyanyue unafanya kitu gani kwenye kukanyaga mafuta na clutch?
Hapo ni unavuta mafuta, unaongeza spidi namba 2. Ukishaongeza spidi kisha kuolea, unakunja steering kama vile unaliangusha, yani ukiliangalia unaangusha kabisa ili uweke balance. Unapoangusha, unaponyanyua unaweka balance ya kufanyaje? Ya kutembea nayo ili isiwe wakati likianguka hapa ni mambo mengine, hapa unapata hasara hapo ya kioo, kitu cha kwanza hicho. Kwa hiyo unajiwekea balance, umeona? Mara nyingi hata barabarani nikiwa natembea mwenyewe na kuwa nikikimbia nikifika sehemu za kona huwa nanyanyua bajaji, umeona? Nanyanyuaga ili niweze kufikia malengo fulani, niweze kuwa mkali zaidi. Umeona? Ndio.
Kuna shida moja, watu kama wewe hasa wa pikipiki wamekuwa wakifanya hivi kwenye barabara na inahatarisha usalama wa watumiaji wengine. Wewe unawezaje kucontrol hili?
Analiweza kwa sababu nakuwa makini sana, naangalia na nafasi ambayo naweza kufanya hicho. Kwa sababu nikiwa kama barabarani kule nako kuna msongamano sana, lakini nikipata sehemu ya uwazi naye fresh, lakini utakuta mashabiki wamekaa pembeni, umeona? Ndio kama hivyo yani nachokifanya.
Mwisho kabisa, kuna mafanikio gani ambayo umeyapata hadi hivi sasa kwa kufanya hivi?
Bado naendelea ili niwe mkali zaidi ya hapa hivi, umeona? Ndio mzee mwanangu.
Bana, kwa mtu yote ambaye anaweza akakushika mkono na kupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Kwa sasa hivi yani hamna aliyojitokeza yani kusema atanisupport bado.
Instagram, Facebook unatumia jina gani mtu akufuatilie huko?
Hapo sijajiunga Instagram bado. Ndio.
Sawa bana, mimi nitakuwa meneja wako. Ukimtaka huyu brother nitafute mimi kupitia Korumba na Skole Babas Instagram, alafu nitakuunganisha naye. Bado tuko hapa kwenye Enduro mwaka 2022, mashindano ya kuendesha pikipiki, lakini kuna mabingwa kuchezea na sisi tunafanya nao interview kwa ajili ya kuonyesha yale yanayojiri hapa kwenye viwanja hivi vilivyopo Kisongo. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Le Babas. Poa mwanangu.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.